Habari za saa hizi, mfuatiliaji na mtazamaji wa BG Online TV popote pale ulipo, na kukaribisha muda kama na huu ili uweze kuja kujua yanayoendelea leo hii ndani ya nchi ya Kenya kwenye kambi ya wakimbizi ya Kakuma. Kambi ya Kakuma ni kambi inayopatikana kwenye kaunti ya Turkana ya Magharibi hapo nchini Kenya. Kambi hiyo ni kambi ambayo ina wakimbizi ambao wameweza kutoka kwenye mataifa mbalimbali, wengi wao wakiwa ni wakimbizi kutokea Sudan, Ethiopia, Somalia, Kongo, Rwanda na Burundi na sehemu mbalimbali. Kambi hiyo kwa sasa ina miaka ya kutosha tokea kuanzishwa kwake. Pia ni kambi ambayo iliweza kuwasababisha wakimbizi wengi kuweza kuja kuishi kwenye nchi mbalimbali za Ulaya. Leo hii ndani ya kambi ya wakimbizi ya Kakuma wameenda kukosa huduma zile zinazopewa mkimbizi kama inavyozoeleka. Popote duniani mkimbizi anakuwa na huduma zinazokuwa zinatolewa na shirika ya kuhudumia wakimbizi duniani kote ambayo inaitwa UNHCR. Lakini leo hii ndani ya kambi ya wakimbizi ya Kakuma, wakimbizi hao wameenda kukosa huduma zao ambazo zimezoeleka kutolewa ndani ya kambi hiyo, ikiwemo ukosefu wa chakula ambacho ni unga, mafuta, mboga na kadhalika. Mbaya zaidi, kilichoweza kusababisha hali kuwa mbaya zaidi ndani ya kambi ya Kakuma ni ukosefu wa maji. Huduma ya maji ndani ya Kakuma imekosekana. Hivyo basi inawasababisha wakimbizi hao kuona kama vile wanaenda kukaribia kupoteza maisha. Ndani ya kambi ya wakimbizi ya Kakuma ni kambi inayopatikana kwenye kaunti ya Turkana kama tulivyosema. Eneo hilo ambalo linapatikana kambi ya wakimbizi ya Kakuma, wenyeji wake wanaitwa Waturkana. Waturkana ni wafugaji ambao ni raia wa Kenya. Eneo hilo linalopatikana kambi ya wakimbizi ya Kakuma ni eneo ambao wenyeji wake ni Waturkana. Waturkana asili yao wao ni wafugaji ambao uvaaji wao ukija kuwatazama kwa karibu sana utawafananisha na Wamasai, lakini si Wamasai. Upande mwingine utawafananisha na Wahadzabe wa Tanzania, lakini sio Wahadzabe. Hao wanaitwa Waturkana, ndio wenyeji wa eneo hilo linalopatikana kambi ya Kakuma. Eneo hilo ni eneo ambalo huwa lina ukame wa maji. Ukame wa maji kwenye eneo hilo linasababishwa na ukosefu wa mvua za mara kwa mara. Mwaka mzima kwenye eneo hilo linaweza likapokea mvua mara tatu hadi mara nne kwa mwaka. Hivyo basi mara kwa mara wanyama ambao wanafugwa na wenyeji hao wa Turkana huwa wanakufa mara kwa mara kwa ukosefu wa maji. Pia mvua itakapoweza kunyesha kwenye eneo hilo la Turkana huwa linasababisha pia maafa mengi sana, kwa sababu huwa pananyesha tena mvua nzito ambayo haikutarajiwa. Hapo ndipo panapopatikana kambi ya wakimbizi ya Kakuma. Ukosefu sasa wa maji ambayo yalikuwa yanatolewa na Umoja wa Mataifa UNHCR ambayo inawahudumia wakimbizi hapo, imesababisha wakimbizi leo hii kutegemea maji yanayotokana na mto Laga. Kwenye kambi hiyo ya wakimbizi ya Kakuma kuna mto mkubwa ambao huwa unakauka mara kwa mara, na hadi hivi ambavyo tunaongea na wewe kupitia BG Online TV, mto huo umekauka. Lakini raia haiza wenyeji wa eneo hilo huwa wana mazoea ya kuchimba mashimo kwenye mto huo ambao unaitwa Laga ili waweze kukutana na chemchemi zitakazoweza kutoa maji. Wanapoweza kupata maji hayo yanayotokana na chemchemi kwenye mfereji huo aweza kwenye mto huo unaitwa Laga, ndiyo maji yanayotumiwa zaidi sana na raia hao ambao ni wafugaji Turkana. Sasa kwa wakimbizi, ukosefu wa maji umesababisha wakimbizi hao leo hii kuanza kwenda kutumia maji hayo ambayo ni maji ambayo yanakuwa na usalama mdogo sana kutokana na uchafu wa maji hayo. Lakini wakimbizi hao wanaopatikana ndani ya kambi ya Kakuma wanalazimika kuyatumia hayo maji hivyo hivyo, kwa maana hakuna namna ya kupata maji mengine.
Kambi hilo ni kambi ambalo lina wakimbizi zaidi ya 61,000 hadi kufika leo hii. Ni kambi ambayo ina wakimbizi wengi kama tunavyokuambia. Ukosefu wa chakula, ukosefu wa maji unaleta hatari kwa wakimbizi na raia pia. Waturkana hao walikuwa wanazoea mara kwa mara kuuza wanyama na kuuza nyama tofauti tofauti, kubadilisha na chakula kutoka kwa wakimbizi. Lakini leo hii wanaenda kukosa vitu hivyo ambavyo walikuwa wanavitegemea kutoka kwa wakimbizi. Ifahamike ya kwamba pia lipo kabila lingine ambalo lipo karibu kabisa na kambi hiyo ya Kakuma. Kabila hilo ni kabila ambalo huwa linawakula binadamu, lakini linakuwa na mazoea ya kuwakula binadamu wanaotokana na kabila lao. Ina maana ya kwamba huwa wanakulana wao kwa wao. Haijawahi kuripotiwa kabila hilo lingine ambalo linapatikana maeneo haiza pembezoni mwa kambi hiyo ya Kakuma, hakujawahi kuripotiwa kwamba kabila hilo aiza raia hao wameweza kuwakula wakimbizi. Hapana, ila wanakuwa na mazoea ya kuweza kukulana wao kwa wao. Je, ukosefu wa chakula ndani ya kambi ya wakimbizi ya Kakuma na ukosefu wa maji kutaleta hasara gani siku zijazo? Basi kwa wewe ambaye umeweza kufuatilia BG Online TV muda kama na huu, unaweza ukapigia ndugu yako simu ambaye anapatikana ndani ya kambi ya Kakuma ili haweze kukuambia kile kinachoendelea kwa muda kama na huu. Pia kwa ndugu mbalimbali ambao wanapatikana kwenye nchi mbalimbali za Ulaya, tayari wameanza kusaidia ndugu zao ili waweze kupata maji kiurahisi, hayo yanayotokana na chemchemu zinazoweza kuchimbwa na raia hao ambao wanaitwa Waturkana. Hivyo basi mataifa mbalimbali aidha makabila mbalimbali ambayo yameweza kutoka kwenye kambi ya wakimbizi ya Kakuma baada ya kupokea taarifa hiyo ya ukame wa maji na chakula, hivyo basi watu wameanza kuwasaidia ndugu zao ambao wameweza kubaki ndani ya kambi hiyo ya Kakuma. Mfuatiliaji na mtazamaji wa BG Online TV, muda ni wako wa kuweza kutoa msaada wako kwa ndugu jamaa ambao utaweza kuwasaidia kutoka hapo kwenye kambi ya wakimbizi ya Kakuma. Langu jina naitwa Nicholas Uji na hii ni BG Online TV. Tutakuwekea video ya matukio yote yanayoendelea ndani ya kambi ya Kakuma, utaweza kuyaona hapo. Hadi wakimbizi hao leo hii wameweza kuanza maandamano ya chini kwa chini, ambapo maandamano hayo yanatarajiwa kuweza kukua kwa kasi zaidi ifikapo kesho Jumatatu hadi Jumanne. Wakimbizi hao wanajiandaa na maandamano ambayo maandamano hayo yataweza kuwasababisha mashirika mengine kuweza kujua ya kwamba hali yao ya wakimbizi pale sio nzuri, na hivyo basi wanahitaji msaada. Asante kwa kufuatilia BG Online.